Siku zote Mungu akikwambia kufanya jambo, hataacha kupima imani yako kwenye hilo jambo. Na moja ya kitu anachoangalia ni namna utakavyobaki kwenye focus ya kile ulichokisikia kutoka kwake. Mfano, kama unataka kujifunza kutembea na Mungu, rejea safari ya wana wa Israeli, alafu mchukue Musa ujiweke wewe. Wakati wote ambapo tangu mwanzo ambapo anaomba ruhusa kwa Farao kwamba awaachie wana wa Israeli waondoke, alikutana na kipingamizi, alikutana na kizuizi. Lakini pamoja na hayo, yeye hakuchengesha kile ambacho Mungu amesema, na wala hata siku moja hakufikiria kwamba hili jambo haliwezekani. Yeye alibaki kumsikiliza Mungu. Kwa hiyo tunajifunza, Mungu akikwambia jambo, baki kumsikiliza yeye. Usibadilishe chochote isipokuwa yeye amekwambia. Lakini pia usiache kurudi kwake pale unapokutana na majibu tofauti na kile alichokwambia. Rudi kwake ili upate maelekezo mengine. Lakini pia tunaona kwamba hata pale ambapo wana wa Israeli walipokuwa wamemkosea Mungu, bado Musa hakujitoa kwenye nafasi aliyokuwa amewekwa na Mungu. Kwa pamoja na kwamba unaendelea kumwamini Mungu na unaendelea kusimamia cha Mungu, bado usijitoe kwenye nafasi ambayo Mungu amekuweka bila yeye kukutoa. Hatuoni mahali ambapo Musa alijikuta kwamba amekataa kuongoza wana wa Israeli. Siku zote alikuwa tayari. Kumbuka ni safari ambayo ilianza ni kama safari ya siku hata tatu, au hata kama ingekuwa ni miezi, lakini ikawa ni siku ya miaka 40. Kibinadamu, Mungu alikupa kazi ambayo ulitazamia iwe ni ya siku, badala yake ikawa ya miezi, miezi, miaka, na bado ukabaki kumwamini Mungu. Huo ndo moyo Mungu anaoutaka, ya kwamba hata kama hilo jambo ambalo ulimwamini Mungu atalifanya kwako halijatimia kwenye muda uliokusudia, bado isikufanye wewe kujitoa kwenye hiyo nafasi, labda mpaka akwambie. Kwa baki pamoja naye, baki ukimwamini Mungu, baki ukiendelea kusimama. Lakini pia cha tatu ni utii. Hata kama Mungu atakwambia kufanya jambo ambalo ni gumu au ambalo hukubaliani nalo, maadamu yeye ni Mungu, tii. Maandiko yanasema kutii ni bora kuliko sadaka. Nakumbuka nikiwa chuo nilikuwa ninamuomba sana Mungu kwamba arejeshe mkopo wangu ambao ulifungiwa St. Joseph. Hao ndio yalikuwa maombi yangu, na nilikuwa naenda Dar es Salaam kwenye bodi ya mikopo ili angalau jina langu pia waliweke, maana ndivyo ambavyo tulikuwa tunapewa utaratibu. Lakini siku moja nilienda kama mara tatu, na nikapata mpaka connection ya yule mkurugenzi wa bodi ya mikopo, na nikapata matumaini kwamba kama nimeweza kuongea naye mpaka amenipa namba yake personal, basi lazima nitapewa mkopo. Na alinipa matumaini kwamba tegemea jina lako litatokea kwenye mkopo unaofuata. Kwa hiyo nikafurahi, maana nilitegemea kwamba nitapata na ile hela nyingine ambayo nilikuwa sijapata kwenye mabumu yaliyopita. Lakini siku moja nikiwa ninaomba, na nilikuwa nimejiweka kwamba kwenye maombi, nikiwa ninaenda kuomba sehemu moja inaitwa chini ya mti, kulikuwa kuna kapoli hapo chuo cha Mkwawa. Nilikuwa nimejipangia kubeba, nilikuwa ninabeba mfuko wa nailoni, kwa sababu nilikuwa na tabia moja kwamba nikienda kuomba sitazuiliwa na chochote na sitaondolewa na chochote kwenye maombi. Kwa hiyo nilikuwa naenda na simu yangu na nailoni ili kusudi mvua ikianza kunyesha, basi nitaweka simu yangu kwenye huo mfuko, nitaendelea na maombi. Na nilikuwa naomba nikiwa nimepiga magoti kwa Mungu, ishara ya unyenyekevu. Basi na hiyo ndio ilikuwa tabia yangu, na nilikuwa nimejipangia angalau niombe kuanzia lisali moja, wakati mwingine mpaka matatu, lakini ilikuwa mara nyingi lisali moja. Sasa siku moja nikiwa ninaomba, nikasikia ndani yangu ninaambiwa kwamba Musa, usiniombe nikupe mkopo, omba nikusomeshe. Kwa hiyo nikabadilisha maombi yangu kutoka kwenye kuomba mkopo nikaja kwenye kuomba kusomeshwa na Mungu.
Kumbuka moyoni mwangu nilikuwa nataka huo mkopo uje kwa sababu utanipa hela zingine ambazo nilikuwa bado, ambazo wengine walikuwa wameshachukua. Maana nilikuwa naambiwa kwamba wakiamua kukupa mkopo wanakupa mpaka za nyuma. Lakini niliamua kuachana na interest ya kupata hela nyingi, nikaamua kutii cha Mungu. Lakini changamoto iliyokuja ni kwamba Mungu hakunijibu kwa namna nilivyokuwa nategemea. Maana mwanzoni ilikuwa vizuri, nikaanza kuwa naokota hela, nikaishi kwa hela za kuokota. Mungu akaanza kunikutanisha na watu. Lecturer wa kwanza kuniunganisha naye ilikuwa Dr. Ligate. Huyo Dr. Ligate akaniunganisha na mshauri wangu wa taaluma Joyce Ndauka. Joyce Ndauka akaniunganisha na Dr. Oloti. Dr. huyo akaniunganisha na watu wengine, malecture mbalimbali ambao wakafanyika baraka kwangu, wakina Dr. Jovin. Tukaendelea hivyo. Kwa nikaendelea kufurahia ile kufahamiana na malecture mbalimbali, wakawa ni support yangu. Na baadaye Mungu akanipa mtu mmoja ambaye alikuwa special kwangu, madam mmoja anaitwa Madam Tumaini Luanda, ambaye akajitoa karibu nusu ya gharama za masomo yangu kunilipia mpaka nimemaliza, na mpaka alikuja kwenye sherehe yangu ya kuhitimu. Ni mmoja wa watu ambao kwa kweli kwenye maisha yangu sitawasahau, na mpaka kwenye kitabu changu cha kwanza nilimwandika. Lakini kuna kitu kimoja ambacho kilikuja tofauti na nilivyotegemea. Baada ya muda Mungu akaniambia, sasa unachukua fomu na utachangisha hela kwa ajili ya masomo yako na kwa ajili ya mahitaji yako. Nikamwambia Mungu, mimi mtumishi wako nichukue fomu nianze kupita kwa watu nachangisha, watu watanionaje? Sitaisahau hiyo siku niliposikia ninaambiwa, Musa, kabla hujajiuliza watu watakuonaje, hebu jiulize mimi nitakuonaje. Lile neno mpaka leo limebaki nguzo yangu kwenye utumishi wangu. Kweli Mungu ameniambia kitu, alafu kabla ya kuwaza kwamba nisipofanya kile Mungu ameniambia, Mungu atanionaje, ninaanza kuwaza watu watanionaje. Nikamwambia Mungu nisamehe. Nikaenda kwa Madam Joyce Ndauka, akanielekeza namna ya kufanya, na basi nikawa nimefanikiwa. Na kupitia hiyo moja, Mungu kupitia hiyo kuchangisha, ikaendelea kunifungulia mlango wa kuniconnect na watu mbalimbali, ambapo bila hiyo njia nisingefanikiwa. Kuna watu wakawa watu wa pekee kwenye maisha yangu. Mfano dokta wa biology, Dr. Mganga, madam mmoja. Ni watu ambao wakawa ni washauri wangu, ni watu wa kunitia moyo. Yaani fomu ikazaa upendo, ikazaa mahusiano, ikazaa undugu. Darasa langu la biology na chemistry wakawa ni watu wa baraka kwangu kwa namna ambayo sikutegemea. Kwa unaona kuna jambo Mungu anaweza akakwambia fanya. Maadamu una uhakika ni Mungu amekwambia fanya, fanya hata kama unajua hili jambo litakuvunjia heshima. Maana anayekujengea heshima sio mtu, sio wewe, ni Mungu. Heshima ya kudumu haijengwi na wanadamu. Heshima yako ya kudumu inajengwa na Mungu. Kwa hiyo kwenye mapito hayo nimejifunza mambo mbalimbali ambayo yamekuwa darasa kwenye utumishi wangu, lakini pia yananifanya kuwa mwalimu kwa wenzangu wengine. Kwa hiyo kwenye wakati huu ambapo tunamuomba Mungu kwa ajili ya Tanzania mpya, lazima tukubali ya kwamba moja, sisi hatuna Tanzania mpya. CCM haina Tanzania mpya. Rais Samia hawezi akatupa hiyo Tanzania, anayetupa ni Mungu. Kwa huyo Mungu ndo aliyetuahidi. Kwa hiyo sisi hatudili na Farao, tunadili na Mungu anayetutuma kwa Farao. Farao akitupa majibu mengine, tunarudi kwa Mungu wetu ya kwamba Farao ametuambia hivi na hivi, ili Mungu atupe go ahead. Lakini pale unapojikuta unapambana na Farao na Farao, Farao hana nchi ya ahadi. Mwenye nchi ya ahadi ni Mungu aliyekuahidi. Farao yeye kazi yake ni kukupa tu ruhusa. Akimaliza kukupa ruhusa, hana Mkate wa kukulisha jangwani, hana mana ya kukulisha jangwani, hana fimbo ya kukuvusha kwenye bahari ya Shamu, hana majibu pale ambapo Israeli watainuka na kukushambulia kama walivyomshambulia Musa kwenye maji ya Meriba. Hauna uwezo wa kuwapa Farao, hana uwezo wa kukufanya uwape Israeli maji jangwani, maji kwenye mwamba. That's why nimekuwa nikiwasisitiza Watanzania wote ya kwamba mwenye majibu ya Tanzania mpya ambayo Mungu alituahidi ni Mungu, anabaki kuwa Mungu, sio CCM, sio Kikwete, sio Samia. Wao wale ambao wanazuia safari yetu kama taifa kutupeleka kwenye Tanzania mpya ni akina Farao tu, na anayeweza kuwashughulikia hao akina Farao sio sisi, ni Mungu aliye hai. Lakini Mungu atawashughulikiaje ikiwa sisi haturudi kwake, ikiwa sisi hatumsikilizi anachotuelekeza Mungu? That's why naendelea kuwakumbusha watu wa Mungu, tusipokuwa na tabia ya kurudi kwa Mungu, tutaweka rekodi tu ya kujulikana mtandaoni ushauri tuliokuwa tunatoa, lakini huo ushauri haufanyi Farao atupe ruhusa kama hakuna mapigo ya Mungu yanayomfuata Farao. Na mapigo ya Mungu yanayomfuata Farao hayawezi kuja ikiwa sisi wenyewe hatutii cha Mungu, hatufati cha Mungu. Ninawahakikishia kama leo tungekuwa tunamuomba Mungu kwa toba, tunamuomba Mungu kwa ajili ya Tanzania mpya, tunamuomba Mungu kwa ajili ya kilio cha mateso yetu ayatazame. Polisi wamegeuka kuwa watesaji wetu. Sasa tunapitia kama kile kabisa cha wana wa Israeli utumwani Misri. Mungu anasikia. Maandiko yanatuambia ya kwamba Mungu alisikia kilio cha watu wake walioko Misri. Sasa sisi tupo bize na wanasiasa, tupo bize na Farao, hata hatukumbuki kurudi mlimani kwa Mungu. Hicho kilio chetu Mungu atakisikia saa ngapi ikiwa kilio chetu tunakielekeza kwa Farao na sio kwa Mungu? Ni wito wangu wa maombi. Watumishi ambao mna nafasi ya kuorganize haya maombi na mlioambiwa, Mungu atawadai. Maana kila jambo Mungu analokupa anataka ulitimize. Kwa hiyo mfano watu wa kwanza kuwafelisha Israeli kuingia kwenye nchi ya ahadi kwa muda mwafaka walikuwa ni wapelelezi 10. Maana hao ndio walifanya safari ya wana wa Israeli irudi nyuma na ibaki jangwani kwa miaka 40. Lakini walikuwa wamefika karibu na nchi ya ahadi mapema sana. Kwa hiyo kuna watu ambao ni wapelelezi, ni watu ambao wamefanywa watangulizi, ni watengeneza njia kwa ajili ya ahadi ya Mungu aliyoanza kuonyesha kwa watumishi wake. Lakini wao ndio wanaweza kufanya ya kwamba tusifike na Mungu ailishe tuipate Tanzania aliyoikusudia Mungu ndani ya miaka 40 kama wana wa Israeli. Na maisha hiyo miaka 40 inaweza kuwa miaka 2, miaka 5, miaka 10. Sitawaacha kuwataja Askofu Dickson Kabigumila na Gwajima kwenye jumbe zangu zote na kuwakumbusha nafasi zao. Moja ya kitu tunachojifunza kwa Musa ni kwamba moja, alimtambua ni nani anayeweza kumpa nchi ya ahadi. Kwa hiyo yeye Mungu ndo alikuwa na majibu yake, hakupambana na Farao. Cha pili, hakufanya jambo lolote bila maelekezo ya Mungu. Cha kwanza, alimtambua Mungu ndo kila kitu, maanake imani yake ilikuwa kwa Mungu. Cha pili, alifuata maelekezo ya Mungu. Cha tatu, hakujitoa kwenye nafasi yake aliyokuwa ameambiwa na Mungu. Tunaona hata wana wa Israeli walipokuwa wamemwasi Mungu, hata pale Haruni alipokuwa ametengenezea ndama, bado Musa alibaki kwenye nafasi yake kama kiongozi wa kuwapeleka kwenye nchi ya ahadi. Wala tuoni akijihudhuru. Badala yake yeye ndo alikuwa ya kwamba akiwatetea wana wa Israeli pale walipomkasirisha Mungu. Kwa Mungu akiwa amekuweka kwenye nafasi fulani, usijiondoe kwa sababu umekutana na upinzani. Usijiondoe kwa sababu unaona kuna nafasi nyingine ni nzuri zaidi. Ni nzuri zaidi kibinadamu na kwa wanadamu, lakini ni nzuri zaidi kwa Mungu aliyeona unafaa hapo. That's why ninaendelea kumchallenge Askofu Gwajima. Kwa kweli natamani hata siku moja aje atuambie ni namna gani Mungu alimpa maono ya Tanzania mpya na nafasi gani. Na hiyo nafasi aelezee ya kwamba Mungu alinionyesha kwamba nitakuwa kwenye nafasi hii kwa njia hii na hii, ili hata wale watu wanaomsupport Askofu Gwajima wamsupport wakiwa na clear vision, kwa sababu kuna njia ambazo Mungu akisema na mtu ni uthibitisho tosha. Lakini kama kuna namna umemsikia Mungu, mfano tu ni wazo umelipata, lazima urudi Mungu akuthibitishie. Maana shetani pia anaweza akakupa wazo na ukajikuta ukazani unakiendea cha Mungu, kumbe amekutoa kwenye reli, kama ambavyo alitolewa William Branham ambaye Mungu alikuwa anamtumia kwa miujiza, ile watu wakaanza kumwambia we ni Elia uliyetabiriwa kwenye Agano Jipya kwamba atakuja kabla ya Yesu. Alipoanza kujiona yeye ni Elia, ndipo akaanza kupotea. Kwa lazima ukubali kubaki kwenye nafasi aliyokupa Mungu. Mfano, nakumbuka kuna wakati ambapo nilikuwa kama najaribu kila kitu kufanya, lakini andiko ambalo nilionyeshwa mara ya kwanza la Mambo ya Nyakati ya Pili sura ya 7 mstari wa 10 hadi 14 la kwamba ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, likajirudia na kumbusha kwamba umeanza kuliacha. Kwa maana yake wito mkuu wa Mungu ni toba kwa watu wa Tanzania. Mfano hiyo Tanzania mpya ambayo tunaililia, ikija hiyo Tanzania mpya ambayo kuna maisha mazuri na nini, lakini watu wako dhambini, ina faida gani kwa Mungu? That's why watu wa Mungu tunatakiwa kumsikiliza Mungu na kufanya kile ambacho Mungu anataka. Tuendelee kulipeleka taifa kwenye toba. Mimi naamini Samia sio tatizo kwenye taifa la Tanzania. Maovu yetu na dhambi zetu ndizo zimempa access, ndizo zimempa kiti cha urais. Kwa wa kumnyang'anya kiti cha urais ni haki yetu kwa Mungu. Mungu aliyempa kwa sababu ya uovu wetu ndiye anaweza kumnyang'anya kwa sababu ya haki yetu. Naendelea kuwaita kwa ajili ya uamsho wale ambao mko Tanzania. Kama unaweza kuhubiri Injili, usiache kuhubiri Injili. Nenda kahubiri Injili. Nendeni na vijijini pia mwafikie watu. Nimekuwa nikienda huko, nimejifunza mengi sana. Watu huko wana uhitaji wa Injili. Wewe ambaye huwezi ukaenda kwenye Injili, support wanaoenda kwenye Injili. Mpaka sasa nina watu ambao na wasupport kwenye Injili. Msiache, msiache. Na muendelee kuniombea mimi pia katika maono ambayo Mungu amenipa kwa ajili ya uamsho wa siku za mwisho. Maono yale ambayo Yesu alinitokea waziwazi mwaka 1998, maono yale ya 2021 kwamba liandae kanisa langu kwa ajili ya unyakuo. Yote namwamini Mungu ya kwamba alikuwa na kusudi, ndiyo maana akafungua mlango wa kuja Marekani. Lakini hata huko pia nina kitu cha kufanya. Kwa hiyo muendelee kuniombea. Siwezi kumlazimisha Mungu inatimiaje kwa habari ya passport yangu kuwa ni Biblia yangu, lakini pia mke wangu kunijoin. Silazimishi, lakini inanipasa nimwamini Mungu na kumsikiliza Mungu. Inatimiaje hii kuwa passport, I mean Bible kuwa passport yangu, inatimiaje hii ya mke wangu kunijoin, ili Mungu aendelee kuniongoza. Mungu awabariki sana. Mungu awatie nguvu. Lakini pia wale ambao mnaguswa kunisupport kwa ajili ya maisha huku Marekani, nitafurahi kwa sababu ni maisha ambayo yako ghali na sina specific support ambayo ya kunisupport, kwa naishi zaidi kwa imani na maisha huku ni ghali sana. Kwa pamoja, kwa kumwamini Mungu, tutatimiza maono ya Mungu na tutayafanya maono ya Mungu kuwa halisi kwenye taifa la Tanzania. Vilio na mateso vinavyokuja visikutukatishe tamaa, bali vituchochee kwenda kwa Mungu. Mungu abariki. Nimeona Chadema bango moja ambalo alikuwa ameliweka kwamba Mungu tunaye. Hakika hiyo imenigusa sana. Tubaki kumtanguliza Mungu, kwa kuwa Mungu ni wa haki. Tuendelee kuishi kwenye haki, kwa kuwa Mungu sio wa machafuko. Hata kama tutaumizwa kiasi gani, tusiwe sababu ya kuwapeleka watu kwenye machafuko, bali tuwe sababu ya utulivu wa Mungu na kumngoja Bwana. Lakini pia ile ndoto ambayo nilionyesha kwamba ukombozi ulikuja ya kupitia pia ushauri wa Muhindi mmoja, nilipomfuatilia Muhindi ambaye alichochea filosofi ya ukombozi wa Afrika ni Mahatma Gandhi, ambapo alikuwa anahamasisha mobilization, yani ajenda yako ipate popularity. Kwa muendelee kumtanguliza Mungu, lakini pia watu watakufuata ikiwa hoja zako zina mguso. Kwa watu wakufuate kwa hoja. Na naomba sana tuungane kwa pamoja, watumishi wa Mungu, wanasiasa, mpaka huko CCM, maana Mungu hana Chadema wala CCM. Mungu ana wenye haki, full stop. Kwa hiyo kwa pamoja, kokote uliko, Chadema, CCM, baki na Mungu, kuwa mwaminifu kwa Mungu. Usikubali kutumiwa kwa masilahi ya waovu. Kubali kutumiwa na Mungu hata kama uko kwenye chama cha waovu. Bwana Yesu, nakushukuru mno kwa kuwa wewe ni mwema, mwaminifu na wa haki. E Mungu, naendelea kusimama na taifa la Tanzania. Baba, endelea kulisimamia na kulitia nguvu. Neema yako isinyamaze, bali jidhihirishe na ujifunue. Kwa jina pekee la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Amen. Mungu awabariki, Mungu awatunze. Amen.